Bwana we njoo bwana unifate bwana. Walimu ni wito, walimu ni wito. Nini? Eh?
Mwalimu, hapa hivi kwenye mtihani wangu mbona umenikosesha?
Hivyo una akili timamu? Yaani mimi naenda kwenye shughuli zangu unashindwa kubaki darasani, unakuja kusema maswali yaliyokosesha. Swali gani nimekosesha?
Haya maswali yote nimepata. Kwa mfano ili hapa swali. Ukiona mtu anapewa kupokea rushwa, namba si hapa 113. Tena watu wa TAKUKURU.
Hilo nilipitiwa hilo.
Hii hapa maana ya demokrasia nimeandika. Utawala wa watu kwa ajili ya watu na kwa niaba ya watu. Haya nimekosea wapi?
Na hilo nalo nilipitiwa hilo.
Hasara za rushwa nimeandika kutokea kwa migogoro, lakini umenikosesha. Na hii hapa kabisa faida za misitu mwalimu, nimeandika kutupatia mbao, kutupatia ajira na pia kupata fedha za kigeni. Nimekosea wapi?
Alafu hili kweli hili umepata hili.
Hivyo mwalimu una shida gani na mimi? Juzi umenikosesha umenichapa. Jana umenikosesha umenichapa. Na leo tena umenikosesha umenichapa. Mbona kila siku unanichapa? Haki zangu nitapata lini?
Sisi walimu tuna vitu vingi vya kufikiria. Wakati nasaisha mtihani wako, nakumbuka familia yangu, nakumbuka nadaiwa kikoba, nakumbuka nadaiwa mchezo, nakumbuka mimi nadaiwa mpaka kausha damu na madeni hivi. Nikikuonesha mimi salary slip yangu ime hivi, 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 na madeni. Kwa muda mwingine tunapitiwa.
Ulipitiwa na nani? Ulikopo unaenda wapi? Na swali jingine hili hapo. Mbona haya maswali umenikosesha na umenichapa?
Kukuchapa nimekuchapa, ila huna uwezo wa kunifanya chochote kwa sababu mimi ni mkubwa, wewe ni mdogo. Ndio nimekuchapa juzi, nimekuchapa jana, nimekuchapa na leo. Kwa wataka urudishe viboko. Wataka urudishe viboko. Unitolee upumbavu wako. Sawa, rudi darasani kenge wewe.
Mwalimu, mimi naongea au naondoka? Si ndo dharau zenyewe hizo. Yaani nchi ingekuwa inaruhusu kumiliki bunduki, ningeua walimu wote wanaotuoneaga. Nashukuru Mungu hii bunduki nimeiba kwa baba.
Unasemaje wewe?